High level hybrid ambayo asilimia kubwa itakuwa ni natural, asilimia chache sana zitakuwa ni artificial. Swali jingine?
Swali lingine.
Mimi naitwa Ali Mzuri, natokea Dira Sports. Swali langu na maswali mawili fupi. Swali la kwanza ni kuhusiana na jina la uwanja. Uwanja wa Yanga ulikuwa unafahamika kwa jina la Kaunda. Kampani ambayo inaenda kutengenezwa kwa maana ya Yanga na GSM, vipi kwenye swala la jina? Swali la kwanza. Swali la pili ni kuhusiana na ujenzi wa uwanja. Tunafahamu serikali kupitia Benki ya Dunia wanatengeneza mji wa kisasa. Imekaaje? Utaanza kutengeneza uwanja then mji utawakuta, ama utaanza mji alafu then uwanja utakuja? Asante.
Nimependa sana maswali yako. Swali la kwanza ni kuhusiana na nijibu swali la pili ambalo linahusiana na nani anaanza. Serikali imesha saini mkataba na mkandarasi ambao mkandarasi anaanza na mto. Tunajua kuna miradi mitatu inaendelea sasa hivi. Kuna daraja la Jangwani limeshaanza kujengwa, daraja la Kinondoni, madaraja matatu yameshaanza. So kinachofanyika moja kwa moja ni mkandarasi sasa hivi kupata fursa ya kuanza kujenga mto na ameshaanza kujenga. Hivi tunapozungumza amesha sign na wiki hizi wameshaanza kufanya mobilization. Sisi kama klabu ya Yanga tumepewa, nitakuja kwenye technical parameters, tumeshapewa elevation za hapa ambazo tunatakiwa tuwe, kwa sababu chini kutakuwa ni mtoni, ukitoka kwenye mto kutakuwa kuna green park ambayo watu watakuwa wanatumia kama sehemu za kutembea jioni na watoto kucheza. Hiyo inakuwa ni level ya pili baada ya mto. Alafu kuna level ya tatu ni level ya miundombinu ambayo ni uwekezaji wa ujenzi wa hoteli, restaurants na uwanja wetu. Kwa hiyo tumepewa elevation ya hapa mahali ambapo uwanja unatakiwa ukae, na hizo elevation tumeziingiza kwenye michoro kuhakikisha kwamba sehemu ambazo zinahitaji kujazwa tutazijaza kufika kwenye huo uwezo. Kwa hiyo kwa ufupi, tutaanza sisi sambamba na mradi unavyoendelea, lakini zile dimensions tumeshapewa zinazoturuhusu sisi kuendelea. Kwa hakutakuwa kuna mgongano wa kiufundi sisi tukiwa tumeanza au wao wakiwa wameanza. Kwa hilo lilikuwa la kwanza. Umeuliza swala la pili la right, naming right ya uwanja. Naming right ya uwanja ni right ya asilimia 50 kwa club na right ya asilimia 50 kwa mwekezaji. Nitakupa mfano, najua wote ni wanahabari na mnafuatilia vizuri. Klabu ya Atletico Madrid ina uwanja, historia yake ya nyuma ilikuwa inamiliki uwanja unaitwa Metropolitano, na baada ya hapo wakahamia kwenye uwanja wao mpya miaka kadhaa iliyopita unaitwa Vicente Calderon, ni jina la kiongozi ambaye alikuwa anasimamia hiyo timu. Baadaye klabu ya Atletico Madrid ikajenga uwanja mpya ukaitwa huo uwanja Wanda Metropolitano. Wanda Metropolitano ni mjumuiko wa majina mawili. Jina la kwanza la Wanda kwa maana investor, it's a Chinese investment ambayo ilikuja kushirikiana nao kwenye ujenzi, na wale wa China wanaitwa Wanda Investment, kwa wakachukua jina la Wanda kama sehemu ya jina la uwanja, na Metropolitano ikawa ni jina la pili la uwanja huo likiwa linarudisha historia ya nyuma ya klabu ya Atletico Madrid kwenye uwanja wake wa kwanza wa Metropolitano. Na baadaye Atletico Madrid baada ya kumaliza mkataba wao na Wanda wakahamia kwenye kampuni ya ndege ambayo nafikiri inaitwa Riyadh Air, something like that. Kwa hiyo uwanja ukaitwa Riyadh Air Metropolitano. Na mkataba ulipokwisha wa naming right, wakampata mwekezaji mwingine kwenye eneo la jina, na sasa hivi hauitwi tena hayo majina mawili, unaitwa jina jingine. Kwa hiyo klabu ya Young Africans kwenye naming right ya uwanja itabeba jina la GSM na itabeba jina la Yanga kwenye kuliita jina la uwanja wetu. Na GSM ambaye ana asilimia 50 ya right atakuwa na uwezo wa kumiliki jina hilo kama nusu ya ownership, na klabu ya Young Africans itakuwa na uwezo wa kumiliki jina kama nusu ya asilimia 50 ya umiliki wake. Na you never know, baada ya miaka miwili mitatu tukiamua klabu ya Young Africans tukaondoa jina letu la Yanga tukaweka mwekezaji kwenye naming right, tunayo hiyo nafasi na standard practice zinaonyesha huko duniani. Kwa hiyo kwa ufupi, asilimia 50 ya jina itatoka kwa mwekezaji na asilimia 50 ya jina itatoka kwenye klabu ya Young Africans. Hiyo itakuja baadaye wakati wa naming rights.
Maswali mawili ya mwisho tafadhali.
Salamu alaikum. Asante. Mimi naitwa Juma Mohamed, natokea Channel 10. Nina maswali mawili. Kwanza ni kufahamu ukubwa wa eneo lenu ambapo uwanja huu utakapojengwa. Kama nitakuwa niko sahihi ni takriban pengine hekari 35,000. Kama nitakuwa niko sahihi. Kama square meter, yes, kumradhi.
Square mita zilikuwa 35,000, serikali ikatuongezea square mita 2,500, sasa hivi ni square mita 37,500.
Sawa, ni eneo kubwa sana kwenye ujenzi wa mradi kama huu. Nataka kufahamu kwenye huu mradi, apart from kuwa tu ni uwanja wa mpira wa miguu, tunafahamu sasa hivi fursa ziko nyingi na nyie mmekuwa mkizichungulia sana, pengine uta contain michezo mingine, kwa maana ya kama ikitokea kuna kuwepo na onyesho labda la masumbwi, onyesho la basketball na matamasha mengine yatakuwa included, ama ni uwanja ambao utakuwa umefocus zaidi kwenye upande wa mchezo wa mpira wa miguu? Na lingine lipo kwenye namna gani uwanja huu utakapokuja kukamilika, je, utaweza ku accommodate watu wa design gani? Ninachomaanisha hapa, watazamaji tunafahamu uwanjani wanaingia watu wa kila aina, wapo pia watu wenye mahitaji maalum, wapo watoto. Je, utabeba hayo mazingira ya kiteknolojia ya kisasa ili kuweza kuaccommodate wote?
Maswali yako mazuri sana. Swali la kwanza ni kuhusiana na matumizi ya uwanja. Tunatarajia uwanja huu utakuwa ni multi-purpose, utafanya majukumu mengi. Ukiachilia mbali mpira wa miguu, unaweza kuhost matukio mbalimbali ikiwemo matukio ya kijamii kama matukio ya kidini. Tumeona kwenye viwanja vyetu mihadhara ya Waislamu, mashindano ya Quran, lakini tumeona pia mihadhara ya kina mama, tumeona pia mihadhara ya ndugu zetu wa Kristo, tumeona kwaya, mashindano mbalimbali ya kidini. Yote tumepata fursa ya kuyatengenezea platform ya wao kushiriki kwenye kutumia uwanja huu. Kwa hilo ni eneo muhimu. Uwanja huu utakuwa ni multi-purpose, utafanya majukumu mengi. Kama nilivyosema, pia kampuni ambayo itakayokuwa inaendesha uwanja huu itapewa jukumu la kuongeza mapato. Kwa hiyo huwezi kujilimit kwenye football peke yake. Tunatarajia watakuwa na nafasi kubwa ya kuuza huduma za uwanja ili uweze kutumika. Nakumbuka kwenye hilo hilo eneo la matumizi kuna kijana wetu mmoja ambaye ni afisa habari wa klabu ya Young Africans alitoa ahadi ya kwamba harusi yake atakuja kuoa uwanja wa Yanga utakapokamilika. Na hii ni fursa pekee ya kwamba tutaruhusu shughuli za kiharusi pia kufanyika kwenye uwanja, na huenda ikawa kama atakuwa tayari anaweza kuwa ni mtumiaji wa kwanza. Sijui kama yuko tayari, I'm not sure, lakini anaweza kuwa ni mtumiaji. Kwa hiyo matumizi ya uwanja yatakuwa bila kikomo. Eneo la pili, uwanja huu utakuwa na quality ya juu sana. Kwenye maeneo ambayo tunayatazamia, tutakuwa na maeneo ya watazamaji wa kawaida, tutakuwa tuna maeneo ya watazamaji ambao ni VIP, kutakuwa kuna maeneo ya VVIP, kutakuwa kuna maeneo ya boxes. Nafikiri muda mchache ujao media unit ya klabu ya Yanga itaweza kuonyesha muonekano wa ndani wa uwanja. Utaona kutakuwa kuna boxes, yani mtu anaweza kuwa na akanunua au akalipia chumba kimoja katika uwanja kinachobeba watu 10, na chumba hicho kitakuwa kina mahitaji yote, kuanzia makazi, utakuta sofa, utakuta television, utakuta counter ya vinywaji, utakuwa na choo cha kwako binafsi, lakini pia utakuwa na uwezo wa kutazama mpira ukiwa hapo ndani na kioo kikubwa kitakachopa fursa pia kutazama uwanja ukiwa ndani ya chumba chako. Lakini pia utakuwa na uwezo wa kutoka ukawa na special seat zako hizo hizo 10 katika kila box. Kwa hiyo it's a high level, high quality stadium. Lakini pia uwanja wetu utakuwa ni uwanja wenye presidential suite. Kwenye second floor kutakuwa kuna chumba maalum cha marais, wanaweza kuja kutazama mpira wakiwa salama kabisa. Tumeconsider vitu vingi, kwa mfano kwa watu wenye mahitaji maalum kutakuwa kuna lift zinazowapeleka watu juu kwa wale ambao watakuwa wanahitaji mahitaji maalum, lakini pia other facilities ndani ya uwanja za kutoa huduma.
Nje ya uwanja kutakuwa kuna shops za kuuza vifaa mbalimbali, kutakuwa kuna money services kama transfer za kibenki na ATM, kutakuwa kuna restaurant, sehemu za chakula zitakuwepo. Kwa hiyo uwanja huu umebeba vitu vingi na dhamira kubwa ni kuhakikisha una maximize matumizi yake.
President, samahani kwa swali la kuingilia tu la kimkakati. Uwanja unaanza kujengwa lini? Lakini pia utagharimu kiasi gani, thamani yake, pengine estimation cost? Asante.
Uwanja unaanza kujengwa kesho. Mwanasheria, uwanja huu utaanza kujengwa kesho.
President,
Hivi tunazungumza,
naona kama sauti haitoshi hapo, hebu tumia huyu.
uwanja huu utaanza kujengwa kesho. Mwanasheria yuko hapa. Kinachohitajika, tumesha sign MOU leo. Kinachohitajika hapa ni kuomba vibali na kuanza kufanya kazi. Wale ambao wana matumizi ya uwanja kwenye kupaki watafute option nyingine. Lakini la pili, umeliuliza kuhusu gharama za uwanja. Gharama za uwanja tupo katika final stages. Tumeshapata gharama za structure, tumeshapata gharama za finishing, tupo katika hatua za mwisho za kukusanya tunasema furnitures na vitu ambavyo vinakuja kuingia kwenye uwanja. Na hii taarifa tutakuja kuitoa rasmi, uwanja huu utagharimu shilingi ngapi wakati tuna sign makubaliano ya ujenzi wa uwanja na contractor. Kwa hiyo yeche hiyo Juma, tutakapofika wakati tutataja sasa gharama za ujenzi wa huu uwanja. Ziko tayari. Estimated cost zinabeba vitu vitatu, labda nikueleze kiufundi. Kuna construction cost ambayo tutaieleza tunaposign mkataba na mkandarasi kwa ujenzi kuanzia foundation mpaka jengo linapokamilika. Those are construction cost. Alafu kuna equipments and furniture ambazo hizo zinakuja, zote ni gharama za mradi. Kwa hiyo tutakapokuwa tunakwenda kwenye kila hatua tutakuwa tunaelezea ujenzi, mkandarasi siku tuna sign, wakati anakuja kuingia site tutaeleza gharama za ujenzi. Tutakapofika kwenye commissioning tutaeleza. Kwa hiyo hizi ni stages kwa stages katika kila hatua ambayo tunaenda nayo. Ali, utaniruhusu tufunge?
Yes, nafikiri tumemaliza maswali eh? Basi swali moja tu la mwisho Pele, moja tu la mwisho. Wewe lako mpe huyo, namaliza.
Na mwekezaji analeta nini? Mwekezaji ataleta fedha za kujenga uwanja. Tunapokutana na mwenye ardhi na mleta fedha, hapo ndo tunaiunda kampuni. Kwa sasa mfumo wa hii kampuni itakuwa ni kampuni mpya tutakaiformulate kuanzia sasa hivi baada ya kusaini hii MOU ya leo. Kwa hiyo mwanasheria, Jumatatu tuna expect kampuni iwe tayari. Mchakato wake wa kuisajili unatakiwa uanze. Na kampuni hiyo itakuwa na asilimia 50 za Yanga na asilimia 50 za GSM. Kampuni hiyo itakuwa na bodi. Kwa hiyo kwenye bodi pale kutakuwa kuna wawakilishi kutoka Yanga, kutakuwa kuna wawakilishi kutoka GSM. Na wenye viongozi wa bodi hiyo ndio watakaomchagua au kumwajiri CEO au general manager wa kuendesha uwanja. Kwa hiyo operation za uwanja zitakuwa chini ya bodi. Na bodi hiyo ikimwajiri CEO au general manager au meneja wa uwanja, meneja wa uwanja na timu yake nzima watafanya majukumu ya kuendesha shughuli za uwanja. Kwa hiyo narudia, mchango wa Young Africans utakuwa ni ardhi, mchango wa mwekezaji utakuwa ni fedha. Lakini Young Africans itakuwa inaleta biashara. Tukumbuke Young Africans ni timu ya mpira wa miguu inayohitaji kutumia uwanja. Kwa maana hiyo sasa Young Africans italeta biashara ya utumiaji wa uwanja straight away. Na kwa sababu uwanja huo utakuwa unamilikiwa na taasisi mbili, uwanja huo utakuwa una kila sababu ya kuihudumia Yanga exclusively, lakini la pili utatoa fursa kwa watumiaji wengine wa uwanja. Atakapotokea klabu yoyote inataka kutumia uwanja kwa ajili ya mechi zake, itatumia. Inapotokea tukio la kijamii, kuna shughuli za kidini, kuna shughuli za kimuziki, jukumu la management ya uwanja kuhakikisha linaongeza mapato na matumizi ya uwanja huo, ili sasa wawekezaji wanufaike na mapato na Yanga anufaike na mapato. Swali limeulizwa jingine, uwekezaji huu ni wa muda gani? Nilisema awali wakati nafanya presentation, kuna mfumo unaitwa build, operate and transfer, kwamba unajenga, una operate, alafu una transfer.
Kutransfer inakuja hatua ya kurudisha ule uwanja kwa Yanga. Mfumo huo tuliukataa kwa sababu tunapofanya build, operate and transfer tunaruhusu 100% za uwekezaji uendeshe uwanja na sio klabu ya Young Africans. Sisi tunataka sasa hivi tumiliki uwanja na kesho tumiliki uwanja. Build to operate and transfer inakupa fursa ya kumiliki uwanja utakaporudishiwa. Na niwaambie hesabu za uwanja ziko very tricky. Nikupa mfano, uwanja wa KMC, matumizi ya uwanja kwa mechi moja ni takriban milioni 6 kwenye mechi moja. Ukisema unampa mtu ruhusa amiliki uwanja baada ya akurudishie baada ya kurudisha fedha zake, haitakuwa miaka 5, 10, 20 wala 50. Ukipiga hesabu mwenyewe, kwa mfano 6 million ya uwanja wa KMC na investment iliyofanyika, ukaimultiply na namba ya mechi utakazocheza, inawezekana operation ya huyu mtu kurudisha fedha zake inaweza kutumia hata miaka 50. Kwa hiyo tuliona hatuna sababu ya kwenda kwenye build, operate and transfer, tulikwenda kwenye partnership ya shares, 50% kwenye klabu ya Yanga immediately baada ya uwanja kukamilika na 50% za mwekezaji immediately baada ya uwanja kukamilika. Nafikiri nimejibu maswali. Haitakuwa na kikomo.
Asante.
Nimepunguza sauti kidogo kwa sababu ya adhana, kuheshimu adhana.
President, hongera kwa nina swali la kwanza ni of stadium. A large profession ya viwanja according to ni category 4, kiwanja ambacho kinabeba uwezo wa mechi kubwa kuweza kuchezwa kama ambavyo uwanja wa Arusha unaojengwa sasa na ule ambao unajengwa Zanzibar. Labda hii uwanja wa Yanga utabeba category ipi? Na pili, hello, pili ni na picha ya hybrid grass, labda huu utakuwa na ubora gani?
Yeah. Category ambayo tunakwenda nayo ni category 3/4. Kwa hiyo tunakwenda kwenye category ya juu kabisa ya uwanja. Na kwa level ya club, uwanja wetu unaweza kucheza mpaka finali ya CAF Champions League, which is the latest. Utakuwa juu ya category ya Zanzibar. Nakumbuka mwaka jana kuna mechi ya CAF Confederation